Kila nchi na mambo yake. Kasema huwezi kuwa mwana wa nchi kama huna uchungu wa nchi ya kwako mwenyewe. Nataka we
Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Makamu Mstaafu, Waheshimiwa Wakurugenzi, Mheshimiwa Mzee Hassan Nassor Moyo, Mwenyekiti wa Tume ya Maelewano, Waheshimiwa viongozi wa wazee wa wilaya zote, waheshimiwa waalikwa na wazee mliohudhuria, assalamu alaikum. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama agizo la chama lilivyotaka tuitishe mkutano wa wazee, na kwa muda mrefu ulikuwa mkutano huu unataka uitishwe, lakini bahati nzuri siku yake imefika leo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wazee waliofika hapa ni wazee wa wilaya zote sita za Unguja, na ningependa wajioneshe, waeleweke kuwa wapo kweli, na ningeanza kuwauliza wazee wa Kaskazini A waliopo, tafadhali nyanyueni mikono. Baada ya Kaskazini A, ningeomba jimbo moja tu wanyanyue mikono yao, jimbo la Donge. Wengine ni wilaya ya Magharibi. Wanaofuatia wilaya ya Kaskazini B. Wengine wilaya ya Kusini, na mwisho wilaya ya Mjini. Zote zimeweza kuhudhuria hapa kwa idadi inayoridhisha kabisa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hawa wazee waliopo hapa ni wazee ambao wameanzisha chama 1992, na baadhi yao Hivi sasa hivi wamo katika uongozi wa chama vile vile. Waliochoka basi wanafanya kazi nyingine za chama bila ya kuwemo katika uongozi wa chama. Wengi katika wazee hawa wanafanya kazi za ziada, ndio wasomaji wetu wa dua tunazoomba zikatusaidia katika shughuli zetu. Mheshimiwa, wilaya ya Mjini na Magharibi hapa nafikiri wamevunja rekodi, lakini sio tu kwa wao ni wenyeji wa mkutano huu, lakini wana majimbo 19 hawa katika mkoa wao, na inasemekana safari hii majimbo 10 wanataka kuchukua wao. Baada ya hayo tutamkaribisha mwenyekiti wa jumuiya ya wazee taifa aje asalimie wajumbe na wote waliohudhuria. Programu yetu imepangwa, tutaifungua kwa Qur'ani tukufu itakayosomwa na Sheikh Juma Othman. Tafadhali Sheikh Juma.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين يزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Waheshimiwa, tunaendelea na sasa atakuja mwenyekiti wa jumuiya ya wazee kuja kusalimia ukumbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haki haki sawa kwa nani asiyependa Zanzibar? Kwanza Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu cha wananchi CUF, waheshimiwa wakurugenzi wa chama chetu, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa wa chama chetu, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufika hapa leo tukiwa ni wazima. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutuongezea afya zetu. Namtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba zake wote mpaka siku ya Kiyama. Ndugu Katibu Mkuu, naomba nitamke mambo mawili. Kwanza, kabla sijamkaribisha naibu katibu mkuu, nakumbuka Mheshimiwa Katibu Mkuu, wewe ulikuwa ni waziri kiongozi katika serikali ya Zanzibar, lakini baada ya kuona harakati za kufukuzwa katika chama cha CCM, uliwahutubia Wazanzibari wote na ukawaambia Kwamba wewe utakuwa pamoja na Wazanzibari ukiwemo ndani ya chama au nje ya chama, na hilo umelitekeleza. Na waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nataka nikuhakikishie mimi na wazee wenzangu waliopo hapa kwamba sote tunakuunga mkono katika juhudi zako hizo. Ili kuthibitisha hayo, naomba tuinue mikono yetu kumthibitishia kwamba tuko pamoja na Katibu Mkuu. Sisi tutakuwa pamoja na wewe au tumekuwa pamoja na wewe toka ulipotangaza azma yako hile. Tuko pamoja na wewe na tutaendelea kuwa pamoja na wewe mpaka chama chetu cha wananchi CUF kijikite katika Ikulu ya Zanzibar. Mheshimiwa Katibu Mkuu, la pili nitakalozungumza hili, naomba nikuombe uniruhusu. Kuna maneno ulituambia wakati tukiwa darasani, wewe ukiwa mwalimu wetu. Katibu Mkuu, unaniruhusu sasa yake? Nataka nikwambieni kwamba huyo alikuwa mwalimu wetu wa masomo ya geography, historia, Kiingereza na Kiswahili. Wakati tunasoma somo la historia, mwaka kidogo umenipita, lakini ilikuwa kati ya 66 na 67, kwa maana mimi nilipokuwa form 3 au form 4. Tulikuwa nazungumzia, tunasoma habari ya watu mashuhuri duniani waliofanya mambo muhimu na mpaka leo ikawa nakumbukwa. Alitamka hivi, na nukuu maneno yake, maana mimi sio Seif Sharifu. Mimi Seif Sharif Hamad atuambia katika darasa, na mimi nikijaliwa uhai na uzima nitafanya jambo kwa Zanzibar ili Wazanzibari waje wanikumbuke baadaye. Jamaa vipi? Si tushaanza kuona hapa? Kwa hivyo mambo mawili hayo uliyatamka, mimi nilikuwa shahidi katika darasa letu. Kwa hivyo nakuombeni wazee, tuwe pamoja naye au tumekuwa na pamoja naye na tuko pamoja naye na tutakuwa pamoja naye mpaka atuingize Ikulu pamoja yeye na chama chetu cha wananchi CUF. Kwa hayo machache nimalizie hapa, nimkaribishe naibu katibu mkuu aje aendelee na kikao.
Mheshimiwa, tumemsikia mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazee Taifa Maalim Ahmed ametutolea machache, na sasa hivi tunamuomba mwenyekiti mstaafu Mzee Machano na yeye asalimie ukumbi angalau kwa machache.
Assalamu alaikum. Asanteni. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, waheshimiwa wazee, mimi nimetakiwa niseme machache au nitoe nasaha. Sina kubwa, nataka kutumia muda mfupi kuliko aliotumia mwenyekiti, ila naomba tu tutizame jambo moja niliona mie kidogo lina nipa sura ya kuona. Sikusudii kumsifu na kusudia kumweleza.
Tunaye Mheshimiwa Hassan Nasoro Moyo hapa, yeye ni CCM. Si mnajua hilo kama yeye ni CCM? Lakini yeye ni Mzanzibari. Uzanzibari ndio uliomfanya aione kwanza Zanzibar kuliko chama chochote, na alilolifanya naomba liwe igizo kwa sote tulio hapa na tulio nje ya hapa. Tumesema tutajitahidi ili chama chetu kiingie kwenye madaraka. Madaraka yenyewe tunakusudia ni kuigomboa Zanzibar. Kwa hivyo jitihada hii ndio inayomfanya Mheshimiwa Moyo na sisi wengine kuungana pamoja kutafuta kuigomboa Zanzibar. Sitaki kumsifu, nataka kumweleza kifupi kama nilivyomweleza. Atajieleza mwenyewe. Waheshimiwa, baada ya maelezo hayo mafupi, napenda nirudi kwenye ukumbi huu. Tuliokusanywa hapa sisi sote leo ni wazee. Si wazee wa chama katika maana ya kwamba ni wazee wa chama tu, ni wazee tumefanya kazi katika chama, wengine tushastaafu, wengine bado wanaendelea kufanya kazi katika chama, lakini wazee. Kwa hivyo uzee wetu unachanganyika ndani ya nchi yetu. Sasa nawaomba, hili ndio nililokusudia mie. Tunaambiwa Zanzibar au Tanzania haina dini, lakini Wazanzibari wana dini na Watanganyika wana dini, kila mtu na dini yake. Mimi katika kutizama haraka haraka hapa nakuta tuliokusanyika wengi au sote ni Waislamu. Basi ombi langu kwenu waheshimiwa, tuutumie muda huu vizuri na tuitumie dini hii vizuri. Tumetandikiwa hii dini inayotuelekeza kumuomba Mwenyezi Mungu lolote tunalitaka atatupa. Lolote tunalitaka. Moja ni umoja, keshatupa. Tumeomba umoja, ndio huu hapa leo tupo sote hapa. Kwa hiyo keshatupa Allah. Muhimu kuudumisha. La pili, ushindi. Sasa kuhusu ushindi, na kuombeni sote tulio hapa, kila tukimaliza kuswali sala ya faradhi, kila mmoja wetu asome sura tatu tu ili asipoteze muda wake. Kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, kwa nia ya kuomba kheri, pili ushindi, tatu kuepusha balaa. Tuifanye kazi hiyo mpaka tutapoingia kwenye uchaguzi, tuone hatupata jibu. Asanteni sana.
Mheshimiwa, tumemsikia maneno ya nasaha kwa makamu mwenyekiti mstaafu. Sasa tutampa angalau maneno mawili machache Bwana Ali Haji Pandu, na yeye asalimu ukumbi kidogo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na naamini wazee waliokuwa mbele hapa tutakuwa tuko pamoja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika hali hii ya sasa. Si haikuwa rahisi mpaka tukafika hali hii. Haikuwa rahisi mpaka tukafikia hali hii. Tumepita mawimbi makubwa mpaka tukafika hali hii. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na rehema yake kutujalia tukawa wamoja. Mimi nasema wamoja hivi sasa tena. Na sababu yote kubwa ni nchi yetu Zanzibar. Tumepita mikondo mingi sana, lakini kumbe ile mikondo tunapitishwa, Mwenyezi Mungu anatuonyesha namna ya kuhangaika haki yetu, na tukishaipata tuhangaikie tuidhibiti vipi. Naamini na wenzangu somo hili nalo wamelisoma hili na wamelihitimu. Ilikuwa huko nyuma tumechelewa pengine kupewa haki hii, neema hii kutupa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulikuwa tumechanganyikiwa, huyu huku huyu huku huku, tunatupiana maneno hata hayana mfano. Lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mengi hayo yashaondoka na tunaanza kuelekea mwelekeo wenye neema kwetu na watoto wetu na vijukuu vyetu. Naomba wenzangu tusiwache neema hii hivi sasa ilivyotufikia, tuiendeleze, tuende nayo mpaka tufikie Zanzibar yetu kutia mkononi. Hilo ndio swala kubwa tutufikisha hapa. Unafika kiwango sasa hivi wengine kuzungumza unatafuta, si kwa sababu yoyote, lakini machofu ya mahangaiko ya kutafuta haki yetu tu basi. Na swala hili ninashukuru kwamba limetuunganisha sote, tuliokuwa upande huu, tuliokuwa huku na huku, na mzee wetu Moyo ndo anatuongoza hapa. Kwa hivyo tuendeleze rehema hii aliyotupa Mwenyezi Mungu mpaka sasa, wala tusiiwache, tuidhibiti vizuri sana, ili na vijana wetu nao waje warithi hii. Kwa hivyo kwa leo mimi sina mengi sana, ila naomba Mwenyezi Mungu atuendelezee hii hali aliyotufikisha hivi sasa, na sisi tuishike moja kwa moja mpaka tuingie katika nia yetu ile ya kuipata Zanzibar yetu haswa. Asanteni sana.
Waheshimiwa, tushamsikiliza Mzee Ali Haji Pandu. Sasa hivi atakuja mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Mzee Hassan Nassor Moyo.
Na mimi naungana na wenzangu waliotangulia. Kwanza niwashukuru wote wale ambao waliona kwamba na mimi ni mzee niarifiwe leo kuja katika mkutano huo wa wazee. Nasema asante sana. Pili, nataka niwaombe radhi wazee wenzangu ambao jana tulikutana kudodosa mkutano huu.
Na wakaniteua mimi niseme yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Naomba radhi sana ndugu Salim Rashid na ndugu Hamisi Abdalla Ameir, yale ambayo tulisema nije niyaseme hapa, na kuombeni sana radhi, mnisamehe sitoyasema, maana ukumbi huu umenifundisha kwamba yale tulikuwa tuseme si ya ukumbi huu, lakini nitasema baadhi yake tu ambayo ni ya ukumbi huu. La kwanza, nataka nimheshimu sana katibu mkuu wangu wa CUF ambaye sasa ni makamu wangu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kwa yeye vile vile kukubali mimi niarifiwe, maana niliambiwa mzee Sefu kakubali wewe uarifiwe uje katika mkutano. Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo mimi nitasema kama mwenyekiti wa kamati ya maridhiano kwa ufupi sana, maana sijapewa dakika, kwa hiyo sendi sana. Nitachukua kiasi dakika 5, 6 mpaka 10. Maalim Seif kaniruhusu mpaka 10. Mimi nitazungumza juu ya masuala ya maridhiano kwa kifupi sana tena. Lakini haya maridhiano ninayosema lazima mbele tumwangalie Rais Karume na katibu mkuu wa CUF. Tunataka hatutaki, lazima watu wawili hao tuwaangalie kwa mapenzi na uso mkunjufu. Hawa ndio chanzo cha huu utulivu wa hapa tulipofika. Watu wawili hawa walikaa kitako, wakasema mpaka lini tutakwenda hivi? Hatuwezi kwenda hivi. Sisi tuna dhamana ya watu ya umma wa Zanzibar, tunao dhamana nao. Basi wakakubali kuja pamoja, wakapeana mikono, wakateua kamati ya watu 6 bila kujali itikadi zao. Wakachagua watu 6, watatu CUF, watatu CCM. Lakini hawakuchaguliwa wale kwamba ni wa CCM wala ni wa CUF, wamechaguliwa wale kama ni Wazanzibari. Ile ni njia ya kufikia tu, ile njia ya kufikia tu ya urais. Twende wapi? Basi twende katika CUF, yuko fulani, yuko fulani, yuko fulani. Twende wapi? Twende CCM, yuko fulani, yuko fulani, yuko fulani. Tunajua CCM haitambui kamati yetu, na sisi hatuna haja kutambuliwa na CCM, hatuna haja. Haja hiyo hatuna. Tumesema sana, sisi tuna haja kutambuliwa na Mwenyezi Mungu basi. Na ndio maana tuko hapa tunazungumza kwa jeuri, si kwa kiburi, kwa jeuri. Maana kiburi kazi ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaofanya kiburi mmeshasikia nyinyi, Mungu kafanya kazi yake. Lakini tunazungumza kwa jeuri. Tunazungumza kwa jeuri kwa sababu nyinyi mmekubali kamati yetu ifanye kazi na imefanya kazi. Sefu na Karume hawakufanya kosa kuunda kamati ya kutafuta masikizano ya nchi. Wengi hapa sisi ni watu wa dini. Sote tunajua kwamba Mwenyezi Mungu anahimiza amani na utulivu katika nchi. Ndio kazi waliofanya Maalim Seif na Karume ya kutafuta kamati ya watu 6 kutafuta usalama, utulivu katika nchi yao, amani. Mimi sifichi hawa watu wa vyama walishindwa. Maana hili jambo la kutafuta serikali ya pamoja halikuanza na Moyo wala Jussa. Limeanzwa huko katika vyama vyetu, walikubaliana hawa. Maalim Seif atansuta kama anasema uongo. Walikubaliana kuunda serikali ya pamoja, lakini wakashindwa. Ikawa tena sijui CUF rudi katika meza, CCM rudi katika meza. Mwaka mmoja unusu miwili imepita hivi, wanapigana piga maneno dane dane tu basi. Lakini Maalim Seif, Rais Amani, walivyoamua kwamba hatuwezi kwenda hivi, tuingie wenyewe sasa Wazanzibari.
Wakaingia wenyewe Wazanzibari, wakataua kamati ya watu sita. Tumefanya kazi kama mnavyojua, lakini kubwa katika kazi hiyo tuliyofanya, mmeshuhudia nyote nyie. Siku ya uchaguzi nilimuuliza Maalim Seif huyu, maana nilitumwa mimi na Amani kwenda kwa Maalim Seif, na nitalisema hilo, maana ninazungumza leo na wazee. Nilikwenda kwa Maalim Seif, kijana wangu Edi yule ananiambia nimetumwa nikwambie uende kwa Maalim Seif. Nikamwambia nini? Utajua mwenyewe la kumwambia, anajibu ile. Basi nikajua Mwenyezi Mungu alinielekeza, sio mimi, Mwenyezi Mungu alinielekeza. Nikaenda kutana mwamba huo ofisini kwake pale, nikamweleza niliokuwa nimemweleza. Mtu wa watu, mtu wa Mwenyezi Mungu huyu hakuwa na kiburi wala hakuwa na kinyongo. Akanambia, madamu umetumwa wewe na Rais Amani, nenda kamwambie mimi nitakubali hayo yote. Kanipa sharti moja tu, wala si mawili. Tume hii ya uchaguzi tuliokuwa nayo lazima tuibadilishe, huko tunakwenda haitufai. Hilo ndio sharti alonipa. Tume hii ya uchaguzi tuliokuwa nayo wakati ule haitufai, huko tunakwenda hiyo haitufai, lazima tuibadilishe. Hilo ndio sharti alonipa. Lakini nikamwambia Karume kwamba salamu zake nimezipata na mimi sina matatizo kweli. Lakini nilimuuliza Maalim Seif, wewe hapa umeshinda kucha leo hapa, umesikia mwanachama wako yoyote au raia yoyote kakatwa ukucha tu? Nilimuuliza. Akaniambia mzee Mo, sijasikia. Nikamwambia basi unataka kuharibu hali? Akasema sitaki. Basi tukamaliza, tukapiga fata, kuna tende pale, nikanywa tende na kahawa, nikashika njia nikaenda zangu. Shahidi wangu ni Jussa, shahidi wangu ni Edi. Hawa kina Maalim huyu bwana wote wawili walikuweko, nikawatoa nje wote siku ile.